Niaje mambo wapenzi wa Bunge, hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho mtakuwa mnafanya kwa muda huu. Mtakumbuka siku kadhaa zilizopita Niffer alifanya exclusive interview kupitia Wasafi na akadai hajawahi kutoka kimapenzi na Fred Vunjabei na kwamba so type yake. Aliongea maneno mengi sana ya shit na yakamfanya Fred Vunjabei akajibu, na nilikusogezea hiyo story hapa, Fred Vunjabei akisema kwamba yule ambaye anajifanya sio type yake anaongea kinyume na maneno yake. Sasa kile kitu kilikwenda viral sana, kikapelekea story mob kwa social media, cause watu wengi walianza kumshauri Fred Vunjabei amdai pesa zake Niffer, mara achukue uamuzi, mara amtoe mjini, cause ndiye amekuwa akidaiwa kwamba ndo sponsor ambaye anamweka mjini. Shauzi zote za Niffer kumuona mara Dubai, mara huku, mara kule. Fred amekuwa akitajwa sana kuhusika kwenye hizi bata ambazo anakula Niffer, licha kwamba Niffer ametajwa kuwa kwenye mahusiano na Patrick Kanumba.
Siku ya leo Niffer amefanya exclusive interview nyingine, na kwenye hii exclusive interview amebidi amuombe msamaha wa wazi kabisa Fred Vunjabei, jambo ambalo limewashangaza watu wengi akiwemo Juma Lokole ambaye ameshindwa kabisa kuamini kama Niffer ambaye aliongea shiti kuhusu Fred Vunjabei ndiye huyu huyu ambaye leo anaomba msamaha akidai Fred Vunjabei anamchukulia kama kaka yake, anamheshimu sana, mfanyabiashara mwenzie, na wamekuwa wakisaidiana kwenye mambo mengi sana ya kibiashara, na hakupenda kile kitu ambacho alikifanya cause aliongea kwa jazba, ila amerealize alikosea na ndio maana kaomba msamaha hadharani.
Lakini
Sasa baada ya kufunguka hayo, Juma Lokole ametia neno kwenye hiki ambacho amekisema Niffer kwa kusema, we Niffer shemeji yangu umekuwa sasa. Akapiga makofi ya kutosha akimpongeza Niffer kwa kuomba msamaha hadharani kwake Fred Vunjabei. Lakini pia hakuishia kusema hivyo tu, aliendelea pia kusema umejua ulipokosea. Safi sana, akaongeza makofi mengine ya kumpongeza Niffer, lakini pia akaendelea pia kwa kusema haya, nakuja na mimi unidondokee kwa msamaha. Akacheka hivi, akadai anakwenda kwa Niffer akaombwe msamaha pia, maana kuna vitu labda alimkosea. Of course akaendelea kwa kusema wewe kumwita mdoli wako Lokole sijapenda, nawapenda sana ila mngeendelea kugombana tu, mimi napenda. Sasa anasema anampenda Fred Vunjabei lakini pia anampenda Niffer. Kilichomboa ni kuwaona wamepatana, cause yeye kama yeye anafagilia sana mambo ya ugomvi kinoma noma. Of course hili jambo limekuwa headline kwa social media na watu wametoa comment na ninakwenda kuzisoma, lakini hata wewe unayenifuatilia unapewa chance ya kutoa comment yako hapo chini kwenye box la maoni, ukiniambia kwa upande wako msamaha aliyouomba Niffer kwa Fred Vunjabei umemaanisha nini? Tasikia maoni yako. Kuna huyu amesema pesa kidogo kaona ameshafikia level za Fred Vunjabei, ila Wahaya wana sifa sana, hawajakosea da. Kuna huyu mwingine anasema mnafanya wote biashara, Niffer unajiweka kundi moja na Fred, acha basi utani. Watu wanaona kama Niffer hajafika level za Fred Vunjabei, lakini bado anajaribu kujionyesha kwamba yuko sawa na Fred Vunjabei. Kuna mwingine anasema huyu dada ni mrembo sana, ila hajui kupangilia maneno, anaongea kama chiriku, hivyo inampotezea ulimwende wake, yani anatakiwa kufundishwa namna ya kuzungumza na kujibu kwenye interview. Angalia warembo kina Uwoya hawajimalizi kwenye interview, hivyo tunakuwa bado tuna hamu ya kuwasikiliza. Sasa huyu anaongea hadi mate anamtoka, anapoteza urembo. Yani kiufupi, atulia, tafakari kabla hajajibu neno. Sasa mashabiki wanaona kama Niffer anaongea sana, na ndio maana mara nyingi anaongea vitu ambavyo mwisho wa siku anakuja kuvijutia, cause ameshafanya exclusive interview nyingi, na kwenye interviews nyingi amekuwa akipaniki sana. Nakumbuka juzi kati alipolamba dili la kuwa balozi wa product za La Vista za kwake Resti, aliweza pia kuongea vitu vingi sana kumhusu Gigy Money, akamuingiza mtoto, alafu vitu vikawa vingi kwa social media. Mwisho wa siku pia Mkataba wa Resti na Niffer haukuweza kufika popote pale, ukavunjwa na mambo yakaharibika kinoma noma, ikapelekea pia story mob kwa social media, na mpaka hivi leo Niffer amekuwa akitafasiliwa kwa namna ya kitofauti tofauti na watu wengi kwa social media. Anyway, sijaja kuzungumzia kile kijiugomvi cha Niffer na Gigy Money. Hapa nipo kulizungumzia swala la Niffer na Fred Vunjabei ambalo pia lilikuwa gumzo sana, kwa sababu Niffer aliongea shiti za kutosha kuhusu Fred Vunjabei akidai hamjui, hataki shobo naye na wala hataki kumtambua, alafu mwisho wa siku mwenyewe akajirudi na kudai anamjua kama kaka yake, ila tu hajawahi kuwa kwenye mahusiano naye, na ndio maana amevurugwa kuona watu wanazungumzia yeye kuwa kwenye mahusiano na Fred Vunjabei. Sasa watu wanajiuliza ni nini kilimfanya akapaniki mpaka kuanza kuongea shiti kumhusu Fred Vunjabei, na nini kimemfanya ameweza kuregret na kuomba msamaha kwa Fred Vunjabei. Wengine wamekwenda viral zaidi na kuanza kudai kwamba yes, anajaribu kukili makosa yake kwa Fred Vunjabei, kwa sababu huenda Fred Vunjabei amesitisha huduma baada ya kuona anakanwa hadharani. So ili kuendelea ku keep up na Fred Vunjabei imebidi ajitokeze hadharani na kuomba msamaha, huku wengine wakienda mbali zaidi na kumpa pole Patrick ambaye amekuwa akijaribu kuonekana kuwa happy na bibi Niffer. Mambo kiufupi ni mengi sana na vitu vipo vingi kwa social media vimeendelea kusababisha story mob kwa social media, lakini pia muda huo huo vimeendelea kusababisha mambo yamezidi kuwa mengi, japokuwa bana muda ndio umekuwa hautoshi hivi, lakini anyway yatakayojili mimi nitayasogeza kama ambavyo yatajili. Ili uwe wa kwanza kuyafahamu yatakayojili, kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji sio chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika utakapofanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, lakini tu ndo hivyo kwa hivi sasa mimi sidhani kama kuna jambo lingine ambalo natakiwa kulishare na wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi, zaidi ya kukuaga nikikwambia kwa heri.